Ni wangapi?
Mmoja.
Mungu ni ngapi?
Mmoja.
Mmoja. Unamjua Musa?
Namsikia
Musa ni mtume wa nani?
wa Mungu.
Unamjua Ibrahimu?
Eh,
Alikuwa mtume wa nani?
wa Mungu.
Unamjua Isa, yani Yesu, alikuwa mtume wa nani?
Eh, wa Mungu.
Na Muhammad
Pia yeye ni mtume wa Mungu.
ni mtume wa Mungu. Ushawahi kumsikia Muhammad?
Sijamsikia sana.
Sasa sikiza habari zake, 21:107 Qurani. Sikiliza sasa habari ya huyu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwanza anza 33 aya 40,
Sura 33, sura 33, Sura Al-Ahzab
aya 40, Suratul Ahzab aya yake ya 40. Sikiliza kuhusu huyu Muhammad sallallahu alaihi wasallam ambaye wewe hujawahi kumsikia.
aya 40.
Ile Muhammad ulisikia ni wale wanauza maduka.
Ama baada ya audhu billahi minash shaitani rajim, anasema Mola Mkarima anasema Muhammad si baba wa yoyote katika uume wenu,
Muhammad si baba wa yeyote katika waume wenu,
bali yeye ni mtume wa Mungu
bali yeye Muhammad ni mtume wa Mungu. Mpe. Tunaambiwa Muhammad ni mtume wa nani?
Wa Mungu.
Maliza aya.
na mwisho wa mitume.
Mpe. Tunaambiwa Muhammad ni mtume wa Mungu, tena mwisho wa,
Hapa sijasikia vizuri.
rudia.
Inasema Muhammad si baba wa yeyote katika uume wenu, bali yeye ni mtume, ni mtume wa Mungu
Yeye huyo Muhammad, yeye ni mtume. Muhammad ni mtume wa Mungu.
na wa mwisho wa mitume.
Mpe. Tunaambiwa ni wa mwisho wa.
Mtume
Kwa hivyo mtume wa Mungu alikuja, yule wa mwisho aliyekuja anaitwa nani?
Muhammad.
Muhammad. Sawa eh? Muhammad ambaye ni mtume wa mwisho sallallahu alaihi wasallam kwa hii generation, yeye ni kama nani? 21:107. Wama arsalnaka illa rahmatan lilalamin. Soma hiyo
Suratul
sura ya 21, Suratul Anbiya, aya yake 107 inasemaje?
Anbiya, Suratul Anbiya sura 21 inasema nasi
Nasi
hatukukutuma
mtume anaambiwa hatukukutuma, hatukukuleta
hatukukuleta ila uwe rehma kwa walimwengu wote.
Mungu wote. Mpe. Unasikia habari? Tunaambiwa rehema, yani rehema wa ulimwengu wote ni nani?
Muhammad.
Muhammad. Maliza aya, sikiliza hiyo maneno. Mimi nataka umfuate wewe Muhammad.
Sema
Maelezo sasa.
ala mitume waliotangulia kabla ya Mtume Muhammad,
Mitume waliotangulia kabla ya Muhammad kina Yesu, Musa, Ibrahimu na wengineo.
kila mmoja wao alipelekwa kwa kabila yake
Kila mmoja katika mitume wao walipelekwa katika kabila zao na walipelekwa kwa taifa lao.
na taifa lao.
Yesu alipelekwa kwa taifa la Israeli. Endelea.
Mtume Muhammad peke yake
Mtume Muhammad peke yake, only Muhammad
ndiye alipelekwa kwa watu wote.
wote. Mpe. Unasikia ya maneno? Mtume Muhammad peke yake ndiye aliyepelekwa kwa watu wote.
Wote.
Unasikia maneno?
Nasikia.
Uko tayari kumfuata Mtume Muhammad?
Lakini ningekwambia niko tayari, lakini niko na vingi vya nataka kujua kwanza.
Kama nini unataka kujua, tukufunze.
Sasa
Moja katika vitu unataka kujua, niambie sasa hivi tunakufundisha.
ukienda kwa mosque kuna kuanga na vitu mingi,
Kama nini?
sijui kama kuzaa, na mimi sijui hata moja. Sasa naweza ingia
Kufanya kuzaa? Umesemaje? Kusali. Oh, yaani ukifika msikitini umesikia kuna kusali na wewe hujui utafanyaje, si ni kweli? Sasa si nikufundisha namna ya kusali 22:77. Mpe huyo, sikiliza namna ya kusali.
Suratul Hajj sura 22 ya 77 inasema hivi, nataka kumfunze namna kuswali.
Suratul Hajj. Nakufunza kisha nakufunza na Biblia pia.
Inasema hivi: enyi mlioamini,
Ehe. Sikiliza, Mungu anakwambia kwanza uamini. Ukiamini ndo anakuita enyi ulioamini.
enyi mlioamini, salini,
Ehe. Mungu anasema musali. Mnasali vipi?
rukuni
Katika kusali una rukuu. Hii ndo kurukuu ambayo kwa Kiebrania inaitwa kuweka karaka. Endelea.
na sujuduni,
Kisha baada ya kurukuu tunaambiwa tunafaa kusujudu. Hivi ndo kusujudu.
yani mwabuduni Mola wenu.
Hivyo ndo kumwabudu Mungu. Mpe hiyo itakushinda.
Sana.
Hata kwenye Biblia Musa alikuwa anafanya hivyo. 34:8 Kutoka.
4:8 Kutoka nasema Musa
Sikiliza hayo maneno kama sijakosea 34:8.
Musa akafanya karaka.
Musa huyo, Musa akafanya karaka, yani akarukuu.
Musa akafanya karaka, akainamisha kichwa chake
Hii ndo kichwa, akainamisha kichwa chake, hii ndo nchi, hata nchi akasujudu.
hata nchi, akasujudu.
Mpe. Unaona kwenye Biblia pia unaambiwa unainamisha kichwa hata nchi, unafanyaje?
Nasujudu.
Hata Yesu alikwambia ufanye hivyo. 4:10 Luka, Mathayo 4:10.
Na 4:10 nasema, ndipo Yesu akajibu akasema, Yesu akajibu akasema, nenda zako Shetani,
Sikiliza hayo maneno. Yesu anasemaje? Yesu anafukuza shetani kwa sababu shetani hataki umwabudu Mungu. Yesu analaani shetani, nenda zako shetani.
nenda zako Shetani, kwa maana imeandikwa,
Yesu anasema kwa maana imeandikwa katika vitabu vya Mungu, yani Qur'ani na vitabu vya Taurati na Zaburi na Injili,
msujudieni Bwana Mungu wako,
msujudie Bwana Mungu wako peke yake.
umwabudu yeye peke yake.
Mpe. Yesu naye anasema usujudu, umwabudu yeye peke.
Peke yake.
Nini maana ya kusujudu? Nikufundishe maana ya kusujudu. Hii ndo namna ya kusujudu. Ukifanya hivyo maana yake ni nini? Nikufunza 3:113 Qur'an.
Eh,
3:113.
Suratul Al-Imran sura ya 3 aya ngapi?
113.
113 inasema,
Hapa yani, hapa ni maandiko, hatuzungumzi kwa maneno porojo. Hapa kwa kila hatua tunatoa aya inasoma, unaelewa. 3:113.
wao waliopewa kitabu
Wao waliopewa kitabu, yani Wayahudi na Wakristo, nyinyi hamuko sawa nyote.
si wote sawa. Katika hao waliopewa kitabu
Katika hao waliopewa kitabu, yani katika Wakristo,
wamo watu
kuna watu walitengenea,
waliotengenea,
wakanyooka,
wanaosoma aya za Mwenyezi Mungu
wanasoma aya au maneno ya Mungu, wanasoma maneno ya Mungu usiku
nyakati za usiku, na pia wanasujudu,
na pia wanasujudu. Maana yake wamefanyaje?
yani wamesilimu,
Mpe. Kumbe kusujudu ni kufanyaje? Rudia tena, ataelewa tu.
na pia wanasujudu, yani wamesilimu.
Ehe, wamefanyaje? Mpe. Kwa hivyo kusujudu maana yake ni kufanyaje?
Wamesilimu.
Kumbe Yesu akikwambia sujudie Mungu, maana yake anakwambia usilimu, sawa? Usilimu, unajua kusilimu?
Pana.
Kuwa Muislamu. Uko tayari sasa kwa hiyo mafundisho?
Nimependa kukua lakini sio leo.
Nini mbaya leo? Kwa nini siwe leo? Hebu Waislamu mkono juu. Waislamu. Waislamu mkono juu. Haya chini. Haya, hebu kaka nisalamie kidogo. Habari yako kaka? Unaitwa nani?
Daniel.
Haya Daniel njoo, kuna VIP, kuna kiti yako special kule. Kiti ya madaniel. Daniel. Hebu Waislamu mkono juu. Haya chini. Wakristo mkono juu. Kuna babangu hapa. Hebu njoo kaka unisalamie. Hebu leteni kiti hapa. Kaka, habari yako?
Amen.
Unaitwa nani?
Samuel Gakuya,
Samuel Gakuya. Muislamu Mkristo?
Mkristo ni mtumishi, ni mchungaji.
Wewe ni mchungaji? Hebu mchungaji amekuja. Hebu wacha huyo atulie. Hebu leteni kiti nyingine. Mchungaji huyo. Haya wewe simama hapa. Usiondoke, simama tu hapo. Wewe ninakuja kukusilimisha, simama hapo. Tulia. Mungu akikuongoza sikiliza maneno ya Mungu. Hebu mpatie mchungaji. Hebu Waislamu songeni nyuma Kisha muweke social distance.
Watu waweke social distance na mvae mask. Kama kuna mtu hajavaa mask nionyeshe, namweka pale namuuliza maswali. Kama kuna mtu hajavaa maski munionyeshe, namweka pale, hata kama ni Muislamu namuuliza maswali. Bwana mchungaji, habari yako?
Mzuri.
Uko salama?
Ndio, ndio.
Bwana mchungaji, mimi ni Muislamu na nawaamini mitume wa Mungu wote na naamini Yesu alikuwa Muislamu na nakukaribisha pia wewe uwe Muislamu.
Ndio. Ndio. Ndio, ndio.
Unasemaje?
Siwezi kubali kumsaliti Yesu.
Yesu alikuwa Muislamu na nakukaribisha umfuate Yesu uwe Muislamu kama Yesu. Unasemaje?
Mimi siwezi mpinga Yesu.
Hujanielewa Kiswahili nafikiri eh?
Nitaendelea kuwa Mkristo
Nasema Yesu huyu alikuwa ni Muislamu na nakuita wewe umfuate Yesu uwe Muislamu kama Yesu. Mimi ni Muislamu kama Yesu, wewe ni Mkristo kama nani?
kama mwana wa Mungu.
Wewe ni Mkristo kama mwana wa Mungu.
Ndio.
Wewe ni mwana wa Mungu.
Ndio.
Mwana wa Mungu. Hebu Yakobo 4:10 kama sijakosea. Yakobo ngapi ile?
Sasa ID yako imeandikwaje? ID yako imeandikwaje eh? Samuel Gakuria. So Samuel mwana wa Mungu. Mtoto wa Mungu. Yakobo ngapi? 4:10 sivyo? Yakobo, kitabu cha Yakobo 4:10.
Kama sijakosea.
20 I inasema.
Wamelaaniwa waliofanywa kwa sura ya Mungu. Sikumbuki hiyo aya. Hebu mpatie mchungaji. Unatafuta hiyo. Sasa wewe umesema ni mwana wa Mungu.
Ndio.
Kwani ukiwa mwana wa Mungu unakuwa Mkristo?
Wakati umeokolewa na Yesu, ndio unakuwa mwana wa Mungu.
Kwani Yesu alikuwa dini gani?
Myahudi.
Yesu ni Myahudi.
Ndio.
Na wewe dini yako ni gani?
Ya Ukristo.
Mbona usiwe kama Yesu kama Myahudi? Umemsaliti Yesu wewe.
Hapana.
Si umesema Yesu dini yake ni Myahudi. Na wewe dini yako ni gani?
Mkristo.
Kwa hivyo wewe unafuata dini ambayo sio ya Yesu, sawa?
Bado ni dini ya Yesu.
Kwani Yesu alikuwa Mkristo?
Ndio.
Aya, andiko inasema Yesu ni Mkristo. Leo mvua inyeshe. Aya inasema Yesu ni Mkristo. Uko nayo? Eh? Hauna, sio? Mimi nikupe aya Yesu ni Muislamu.
Sijakubaliana.
Nikupe aya ambayo inasema Yesu ni Muislamu, utakubali?
Hebu nipe haya
Kwa Qur'ani au kwa Biblia?
kwa Biblia.
Uko tayari kufuata?
Nitasikia tu, nitafikiria baadaye nyumbani.
Kwani ukisikia maneno ya Yesu utafikiria baadaye au utafuata?
Ya Yesu nitafuata, lakini hii ingine sitafuata.
Sasa hiyo maneno ya Yesu akisema yeye ni Muislamu, utafuata au utafikiria?
Mambo ya Mungu siwezi msaliti Yesu.
Yesu mwenyewe akikwambia uwe Muislamu, huyo Yesu akwambie wewe mchungaji uwe Muislamu, utamfuata huyo Yesu au utakataa?
Lakini dini ya Kiislamu naonanga ni ngumu.
Kumbe sio kukataa kufuata, unaogopa utashindwa baada. Ndivyo eh?
Ndio.
Ugumu wa dini ya Kiislamu ni nini? Mpe kwanza niulize Qur'ani kama ni ngumu. 22:77 Qur'ani 78.
Sura 22:78.
Uislamu hakuna kitu mazito, hakuna kitu ngumu. 22:78. Kwanza niulize Qur'ani kama hii dini ni ngumu. Ingekuwa ni ngumu sisi tushatoka kitambo. Hii dini nyepesi tu. 22:78.
Leo Sabato bana.
Yomu Sabti.
Hiyo Sabti.
Muda ndio huo wa 9:14. Soma hiyo kwanza.
22 ngapi?
78.
Sura Al-Hajj, sura ya 22 aya 78.
Suratul Hajj.
Nasema hivi.
Sikiliza hayo maneno baba.
Na ipiganieni dini ya Mwenyezi Mungu kama inavyostahili kupiganiwa. Ipiganieni dini ya Mwenyezi Mungu kama inavyostahili kupiganiwa.
Aha.
Yeye Mwenyezi Mungu
Yeye Mwenyezi Mungu
amekuchagueni muwe umma ulio bora.
Mpe kwanza. Tunaambiwa Mungu ametuchagua sisi tuwe umma ulio bora.
Bora.
Mpendelee. Kumbe unaelewa Kiswahili eh?
Wala yeye Mwenyezi Mungu
Wewe wala yeye Mwenyezi Mungu
hakuweka juu yenu mambo mazito katika dini.
Mpe. Tunaambiwa Mungu hakuweka mambo mazito katika hii dini yetu.
Yenye.
Kumbe dini yetu mambo ni manyepesi nyepesi.
Ndio.
Mambo nyepesi nyepesi kabisa. Endelea sasa, usikizie maneno.
Hakuweka mambo mazito, hakuweka mambo magumu katika dini.
Ehe. Hakuweka mambo magumu katika hii dini.
Nayo dini hii
Nayo dini hii ambayo mchungaji tumekuita uingie, hii ndo mila ya baba yetu Abraham.
ni mila baba yenu Ibrahimu. Yeye Mwenyezi Mungu alikuiteni Waislamu
Yeye Mwenyezi Mungu alikuiteni Waislamu
tangu katika vitabu vya zamani
tangu katika vitabu vya zamani Ehe.
huko, na katika hii Qurani pia mumeitwa kwa jina hilo Waislamu.
Mpe. Unaona maneno, dini nyepesi, na zamani watu pia walikuwa wanaitwa Waislamu. Hakuna kitu ngumu. Wewe ukiamka asubuhi unaomba Mungu dakika 5, only 5 minutes, raka mbili tu, imeisha story. Unaendelea na kazi. Ikifika saa 6 tena unasali raka 4, dakika 5 ingine. Ikifika saa 10 au saa 9 tena unaomba Mungu dakika 5 nyingine. Hiyo saa 9. Ikifika saa 12 jioni tena dakika 5, na ikifika usiku tena raka 4. Imeisha story. Utashindwa na dakika 5 kuomba Mungu?
Pana.
Tunasali kwa siku mara ngapi?
4.
Mara ngapi?
5.
5. Na iko kwenye Biblia hiyo mara 5. Nikutolee hiyo mara 5 kwenye Biblia maombi.
Ndio.
Nikutolee?
Ndio.
Utafuata? Tuanze na ya kwanza ambayo ni alfajiri. Alfajiri sio asubuhi. Alfajiri ni ile kitu kama saa 11 ile. Tunauliza Yesu, je, iko maombi ya alfajiri? Marko 1:39 kama sitakosea. Maandiko ya zamani hiyo.
Aya, Marko 1 Marko 1:39, kitabu cha Marko.
39.
Marko mtakatifu 1:39.
Naam.
Kama mtu atakusukuma anakaribishwa.
Kama kuna mtu anataka kusilimu tunamkaribisha.
Free. 1:39 nasema akaenda akahubiri katika masinagogi yao katika nchi ya Galilaya.
1:30 ngapi?
39.
Marko.
Marko.
Hebu 1:37.
Ndio naanza kwa juu. Nasema hivi. 35. Hata alfajiri na mapema.
Umepata hapo sasa. Naam, anza sasa hii. Bado hajasikia, uanze sasa hivi.
Aya, inasema hivi, hata alfajiri na mapema.
Hapa ni alfajiri na mapema.
Yesu akaondoka.
Yesu akaondoka,
akatoka akaenda zake mahali pasipokuwa na watu.
Akaondoka akaenda zake mahala pasipokuwa na watu. Na Yesu Mpe.
akaomba huko.
Tunaambiwa alfajiri na mapema Yesu anaondoka, anaenda anasali, anaomba. Sawa?
Ndio.
Hiyo ni sala ya kwa inaitwa salatul fajiri. Sawa eh?
Ndio.
Hiyo ni saa 11. Kisha kuna sala ya pili ambayo huwa ni saa 6. Saa 6.
6.
Unajua hiyo?
Ndio.
Waislamu wanaenda saa 6 kuomba Mungu, kuomba Mungu.
Mungu.
Hiyo saa 6 ya kuomba Mungu iko sala ya pili? Naam, iko kwenye Biblia. Matendo 10:9. Matendo 10:9. Hiyo ni sala ya saa 6 sasa, ambayo tunahitaji hiyo sala. Sala gani hiyo ya saa 6?
Inaitwa dhuhur.
Salatu dhuhuri hiyo. Ifika saa 6 inajitayarisha dhuhuri. By saa 7 ushamaliza. Soma hiyo. 10:9 Matendo ya Mitume.
Matendo 10:9 ama 9:10.
10:9.
Aya, inasema hivi, hata siku ya pili
Hata siku ya pili
walipokuwa wakisafiri
walipokuwa wakisafiri na kukaribia mji,
na kukaribia mji, Petro alipanda juu ya darini
Petro alipanda juu ya darini
kwenda kuomba,
kwenda kuomba.
yapata saa 6 ya mchana.
Mpe. Petro anaenda anaomba saa ngapi?
Saa 6
Ambayo sisi tunaita adhuhuri, sawa eh? Sala ya ngapi hiyo? Ya pili.
ya pili.
Kisha kuna ya tatu ambayo ni saa 9. Iko na kuna inaitwa hiyo sala ya saa 9 hiyo eh? Asiri. Na kutolea tena kwenye Biblia Matendo ya Mitume 3:1. Tushasali asubuhi, tushasali dhuhuri, sasa tunakuja asari. Soma hiyo
Tatu ngapi?
3:1.
Pastor, hizi zote uzijui?
Soma hiyo kisha nimpeleke kwenye Qur'ani hiyo sala tano. Una 3:1.
Pastor ndio. Basi Petro na Yohana
Petro na Yohana ambaye ni wanafunzi wa Isa Yesu
walikuwa wakikwea pamoja kwenda hekaluni.
walikuwa wanakwea kwenda hekaluni. Mpe nyumba ya ibada zinaitwa hekalu ya Mungu, si ndio?
Ndio.
Wanaenda hekaluni. Mpeendelee sasa.
Kwenda hekaluni saa ya kusali,
Kumbe kuna saa ya kusali.
yaani saa 9.
Mpe. Kumbe kuna saa nyingine ya kusali. Saa ngapi? Saa 9, sawa? Ndio utakuta Waislamu wanafunga maduka yao saa 9 ikifika wanaenda wanasali. Inaitwa salatul asri, sala ya alasiri hiyo. Kisha kuna ya jioni time kama hii.
Ndio.
Nikutolee nayo? Nikutolee 14:23 Mathayo.
Ndio.
Soma hiyo sasa.
Hii maandiko Anuari ni geni kwa pastor.
Ataelewa tu lakini
Kashazoea kuimba imba huyu. Mathayo ngapi?
14:23. Tunatafuta sala ya jioni kama hii ambayo inaitwa salatu maghrib.
13. Inasema hivi, naye Yesu alipokwisha kuaga makutano,
Naye Yesu alikwisha kuaga huu mkutano, hata mimi nitawaaga. Endelea.
Yesu alipanda mlimani faragani
Yesu aliondoka akaenda mlimani faraghani, alienda kusali.
kwenda kuomba, na kulipokuwa jioni, jioni, yani magharibi, jioni, akaenda kuomba.
Kulipokuwa nini? Jioni. Mpe. Naye jioni unafaa tuende tu time kama hii ya jioni jioni, sawa eh?
Ndio.
Ambayo Waislamu wanaita magharibi. Kisha kuna ya mwisho ambayo ni ya tano, inaitwa sala ya usiku, ishai. Iko hakuna? Luka 6:12.
6:12 Luka.
Namaliza. Kisha nakupelekea msikitini usilimu, maneno ishe. Utabadilishwa sasa ukuu mchungaji tena, unakuwa sasa ni dai, unaenda unasoma dini, unarudi unahubiria wengine wasilimu na wao.
Ikawa siku zile Yesu aliondoka akaenda mlimani
Yesu aliondoka, alienda mlimani ili kuomba.
ili kuomba, akakesha usiku kucha
Kufanyaje?
kucha katika kumwomba Mungu.
Mpe tena usiku pia bado kuomba.
Kuomba.
Hata sisi pia usiku ikifika tunaomba. Hiyo ni saa 2, unaweza omba mpaka saa 11 ama saa 10 mpaka subhi tena iingie. Hapo ni period ya ishai. Sala ngapi hizo?
5.
Tano. Hii sala tano tunauliza vitabu, inafaa utekeleze wapi? 24:36 Qur'ani. 24:36 ndio nakupeleka huko mahali ya kuomba sala tano. Mchungaji huyo, hapa ni kufundishwa. Hapa tuzungumze kwa maneno matupu, kila hoja tunatoa andiko. Ndio tusikupoteze, uone mwenyewe unasoma maandiko unaelewa. Soma hiyo namalizia.
Suratul Nur sura 24 na 36.
Naam,
Waonekane kwa kusali nyakati tano
mpe. Tunaambiwa tuonekane kwa kusali nyakati ngapi?
5.
Tano. Tulitoa yote, kuna alfajiri, kuna saa 6, kuna saa 9, kuna jioni na usiku. Endelea sasa, hii sala tano tunafaa kuonekana kusali. Endelea.
katika nyumba ambazo Mwenyezi Mungu ameamrisha zitukuzwe,
Tena inafaa hii ibada ifanyike katika nyumba ambazo Mungu ameamrisha zitukuzwe,
na humo litajwe jina lake,
na humo litajwe jina lake. Nyumba gani?
yaani msikiti.
Msikitini. Mpe. Kumbe hizi sala tano unafaa uende utekeleze wapi? Msikitini. Uko tayari?
Leo siko tayari.
Wacha tuulize Yesu. Yesu, wewe unasemaje? Sala zote ulikuwa unatekeleza wapi? Luka 4:16. Mimi.